Katika nchi nzima ya Tanzania, maeneo yenye utajiri wa graphite ni maeneo matatu. Eneo la kwanza ni Mahenge, eneo la pili ni Ruangwa na eneo la tatu ni Mererani kule Manyara. Lakini graphite ya Mahenge wazungu wanasema ni first class graphite, ni graphite bora duniani inayoshindana na mataifa makubwa. Tumetoa leseni hapa kwa ajili ya uchimbaji wa madini ya graphite. Tulikuwa na majadiliano kidogo na kampuni ya Tanzanite Graphite. Tumehitimisha majadiliano hayo. Tunamwamini Mungu kabla ya mwezi wa 11 kuisha tutakuwa tumeshawapatia leseni waanze uchimbaji wa madini milioni 75. Haya yote yatakuja kuleta ajira kwa watu wa Ulanga. Kwanza kwa furaha nilionayo kwa watu wa Ulanga, watu ambao wakati tunakuja hapa miaka 4 iliyopita tulikuwa tunaonana kama wahalifu, leo ni watu wazuri wanaozalisha. Mnaweza mkawa na madini ndiyo, lakini mkiwa na sera za kukandamiza wageni, watu hawataleta mitaji yao. Mnaweza kuwa na vivutio vya utalii ndiyo, lakini mgeni akitua hapa akaenda kulala lock up, kesho hakuna mgeni mwingine atakayekuja. Na naomba kutamka hapa mbele yenu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, nimeambiwa na wafanyabiashara wanatoka hapa na madini wanakwenda kufunga mizigo yao Morogoro. Kutoka Mahenge kwenda Morogoro kilomita 312. Mtu anatoka hapa anaenda kuchukua kibali Morogoro. Jambo hilo halikubaliki. Na kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninaelekeza Tume ya Madini na nimeongea na mtendaji wa Tume ya Madini leo asubuhi, kuanzia Novemba 1 mwaka 2021, leo ni siku ya tarehe 22, maana yake siku 8 zijazo vibali vyote vya madini vitolewe hapa Mahenge badala ya kwenda Morogoro. Tunataka wafanyabiashara wasihangaike kwenda kumtafuta mtu mmoja yuko Morogoro kwa ajili ya saini. Tunafanya tathmini hapa, yanapimwa hapa, tunafunga hapa na madini yanakatwa na kuongeza thamani hapa. Manufaa hayo yabaki kwa watu wa Mahenge, watu wa Ulanga. La pili, hapa hatuna jengo la maana. Tunahitaji tujenge ofisi ya madini ya maana. Huu utaratibu wa kufanya mkoa wa Morogoro na ukubwa wake wote, watu wote waende Morogoro, hiyo nayo ni zilipendwa. Tunaanzisha mchakato wa kuanzisha mkoa wa kimadini wa Mahenge ambao watu, ofisi ya afisa wa madini mkazi wa mkoa atakuwa hapa, atakaa hapa. Spinel yote nchi hii inatoka Mahenge, graphite inatoka Mahenge, ruby inatoka Mahenge, mabo inatoka Mahenge, dhahabu inatoka Mahenge. Unawatembezaje watu hao kilomita 312 kwenda kutafuta huduma Morogoro? Tutaanzisha ofisi hapa. Afisa madini mkazi tutateua, tutamleta hapa, atatoa vibali hapa, tutasimamiana vizuri. Na wewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tutafutie eneo. Hata kama tutachelewa, nataka niwaambieni mwaka wa fedha unaokuja tutakuwa na jengo zuri la mkoa wa madini, lakini vibali tunaanza kuvitoa kuanzia mwezi wa 11 hapa hapa Mahenge. Nyewe wa madini mko chini yangu, nataka kuona Ulanga inabadilika. Na hii ni sanii. Nilikuja hapa mwaka 2018 nikafunga machimbo, watu wote wakaniona chizi. Nilienda kule chini nikakuta kila mtu amechoka. Wakati ule mkurugenzi amechoka, mkuu wa wilaya amechoka, wote wanalalamika. Lakini madini ya spinel yanatoka hapa. Ukienda Arusha unakuta kuna spinel inauzwa Arusha. Ukiuliza inatoka wapi, wanakuambia Mahenge. Arusha wakiangalia mapato ya spinel unaona milioni 100. Ukija Ulanga unakuta milioni 2. Nikasema tuna akili, tunafikiri sawa sawa. Nikasema kwa nini mnatorosha madini? Karudi baba mmoja toka safari ya mbali, kavimba yote mapaja na kutetemeka. Nikasema hii biashara mimi sifanyi. Nikamwambia hiyo hadithi hatutaki, ngoja tusimamiane vizuri. Hapa kuanzia leo tunasimamisha uchimbaji, tuweke utaratibu. Tulivyoweka utaratibu, matokeo tumeyaona. Nataka niwatie moyo, niwaambieni rais wetu, mama yetu, anataka kuona Watanzania wanatoka kwenye daraja la kuwa watu wa kuwa chanzo cha rasilimali ghafi za viwanda vya watu. Anataka kuona Watanzania wenyewe wanashiriki uchumi wa madini.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tamasha la Ulanga Iherepa lilibuniwa kwa madhumuni madhubuti ya kufungua milango ya wilaya Ulanga kwa wadau mbalimbali wa ndani na nje ya Tanzania kuja kujionea fursa za uwekezaji, vivutio mbalimbali.
Vya kitalii kama mbuga za wanyama, kumbukumbu za kihistoria, kilimo, madini, utamaduni na sanaa zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Wilaya ya Ulanga imebarikiwa kuwa na fursa mbalimbali za uwekezaji katika sekta zifuatazo. Fursa katika sekta za madini. Wilaya ya Ulanga ina fursa za uwekezaji katika tafiti za madini, uchimbaji wa madini, ubia na umiliki wa leseni za maeneo ya madini ambayo wana leseni lakini hawana mitaji, vifaa vya teknolojia ya uchimbaji wa madini, fursa za kuanzisha viwanda vidogo na vikubwa vya kukata na kuchakata madini, kutoa huduma katika migodi, mikopo kwa wachimbaji wakubwa na wadogo na kunufaika na soko la madini la Ulanga. Aina za madini zinazopatikana wilaya ya Ulanga ni pamoja na madini ya kinywe, yani graphite. Madini haya yamekuwa yanahitajika sana duniani hasa katika utengenezaji wa betri. Madini mengine ni pamoja na spino ambayo ni spino ya Mahenge ni yenye ubora katika soko la dunia pamoja na madini ya rubi na dhahabu. Tunakaribisha wadau mbalimbali kuja kuwekeza, makampuni ya uwekezaji katika uchimbaji wa madini, soko la madini, ushauri juu ya uchimbaji wa madini, uuzaji wa vifaa vya kisasa vya uchimbaji wa madini. Mheshimiwa mgeni rasmi, Wilaya Ulanga pia ina fursa katika sekta ya kilimo na ufugaji.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.